Tukio hilo limetokea usiku wa jana majira ya saa 3 ambapo waliofariki ni Ali Hassan Juma mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5, Shufaa Ali Juma mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3, Basrati Zakayo Juma mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza na Izdati Boniface mwenye umri wa miaka 4. Na hapa mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza.
Mama Salima, kuna nyumba huko inaungua moto. Kuna nyumba inaungua moto eh. Kweli mimi nikatoka nikakimbilia na wanangu. Nilivyofika hapa nikakuta kweli watu wamejaa. Nikaja nikachungulia kweli nikakuta watoto wanne. Mmoja yuko kwenye saiti ya mlango huku, watoto wawili wamebebana kwa kule, mmoja amekaa karibu kwenye saiti ya dirisha. Basi tukawa tu tumekaa nani pale mpaka wametoka wamefanya mpango wa kwenda kituoni.
Tukio linaonyesha limefanyika ndani ya kama nusu saa au saa hivi au robo tatu saa mpaka watu kujua. Na changamoto ya hapa naona ni majirani.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Lindi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Chanzo cha tukio hili ni watoto kuachwa ndani ya nyumba peke yao usiku bila uangalizi wa mtu mkubwa, ambapo watoto hao wakiwa ndani ya nyumba hiyo waliwasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga, ndipo moto huo ulipounguza neti, baadaye godoro na vifaa vingine vya ndani na kuwashinda kuuzima na hatimaye kuunguza chumba chao cha watoto na kusababisha vifo vya watoto hao. Mama huyu mwenye nyumba Maua Mshamu Rashidi anaishi na watoto watano. Kati ya hao watoto watatu wakubwa ni watoto wake na wawili wadogo ni wajukuu. Ni watoto wa mtoto wake aitwaye Amina. Wakati tukio linatokea, alikuwa ameondoka nyumbani kwake kwenda kumfuata mtoto mkubwa aitwaye Naziru Ali Juma maarufu Lipumba. Huyu ana miaka 14, Muislamu, Makonde na ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mandus Chingwile, ambaye alikuwa amekwenda kwenye shughuli za kujitafutia kipato na kuchelewa kurudi nyumbani, kitendo kilichosababisha mama yake kuwa na hofu na hivyo kupelekea kwenda kumtafuta umbali wa mita 500 kutoka nyumbani kwake. Wakati akirudi nyumbani akiongozana mwanaye huyo mkubwa, alikuta nyumba yake imeteketea kwa moto na kupelekea vifo vya watoto wake wawili na wajukuu zake wawili.
Hapa ni kwenye nyumba ambayo ajali ya moto iliyosababisha vifo vya watoto wanne imetokea, na kwa sasa kinachoendelea ni shughuli za mazishi. Kutoka wilayani Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Omary Mikoma.